Wapendwa watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katika maneno ya kumfanyia dhana njema Mola wetu subhanahu wa taala, nimekuchagulieni leo maneno mazuri kabisa ambayo yatazidi kuidhibiti imani yako na kwamba utamfanyia dhana njema na kumtegemea vizuri zaidi Mola wako subhanahu wa taala. Qila li a'rabi, aliambiwa siku moja mbedui, innaka mayit, bila shaka wewe mbedui utakufa. Akasema hivi, thumma ila ain, baada ya kufa nitakwenda wapi? Akaambiwa hivi, ila Allahi taala, nitakwenda kwa Mola wangu subhanahu wa taala. Akasema hivi, zingatia, akasema ma wajadna alkhaira illa min Allahi taala afanakhsha liqaa, hatujapatapo kupata khairi isipokuwa itokayo kwa Allah subhanahu wa taala. Sasa huyo wa khairi tutaogopa kukutana naye? Na huyo mmoja katika watu wema waliotupita aliulizwa hivi, hal taarifu rajulan mustajabu dua, je, unamjua mtu ambaye anaitikiwa dua? Akasema la, simjui, walakini a'rifu man yastajibu da'wa, namjua yule ambaye anaitikia dua. Ama huyu Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anaulizwa na mtu siku moja, man yuhasibu nnasa yawma alqiyama, ni nani atakayedhibiti hesabu siku ya Kiyama? Akamwambia Allah. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma akamjibu, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atakayedhibiti hesabu siku ya Kiyama. Huyu mtu akamjibu Ibn Abbas, najauna wa rabbil Kaaba, tumeokoka na apa kwa Mola wal Kaaba Sharif. Kijana mwingine, wapendwa watazamaji, siku moja alikuwa katika hali ya kukata roho au yupo katika pumzi zake za mwisho au dakika zake za mwisho, masekunde yake ya mwisho katika maisha. Akamuona mama yake analia ajabu, akamuuliza kinakuuliza nini mama? Akasema hali yako ulionayo. Huyu mtoto akamuuliza mama yake na kumwambia, ya umma, law anna hisabi yawma alqiyamati baina yadayka ma kunti tasna'in au madha taf'alina bi, ingelikuwa wewe ndio unayedhibiti hesabu ya kunihesabu siku ya Kiyama, utafanya nini mwanangu au mama yangu? Akasema hivi, arhamuka, nitakurehemu. Akasema fallahu arhamu bi minki ya umma, Mola wangu au Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye rehma juu yangu zaidi yako. Inatosha mifano hii mitatu ambayo nimetaja katika klipu hii iwe ni ongozo na mafundisho na kiegezo kwako, uwe ni mwenye kumfanyia dhana njema Mola wako subhanahu wa ta'ala popote pale ulipo. Allah mtukufu ni Rahman, Allah mtukufu ni Rahim. Wa khashat al-aswat lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Mkono kwa mkono hadi peponi.